Uhali gani mtazamaji wa Global TV, leo ikiwa ni tarehe 5 Aprili, yani mwezi wa 4 mwaka 2019. Oh yes, karibu sana katika Global Leo. Mimi naitwa Mr. Leo Joel Mbumi na kazi yangu ni moja tu, kukusogezea karibu yako baadhi ya matukio yaliyojiri tarehe kama ya leo. Yapo mengi sana ambayo yamejitokeza tarehe kama ya leo, lakini mimi nakusogezea hii hapa, chukua na iwe ya kwako kabisa. Ya bana, siku na tarehe kama ya leo, tarehe 5 Aprili, yani mwezi wa 4 mwaka 1994, daraja linaloning'inia hewani na refu kuliko yote duniani lilifunguliwa rasmi huko nchini Japani. Sasa daraja hili hapa ambalo unaliona kwenye video linaitwa Akashi Kaikyo. Ni daraja la kusimamishwa linalounganisha jiji la Kobe kwenye bara la Japan na Honshu hadi Iwaya kwenye kisiwa cha Awaji. Ujenzi wa daraja hili ulikamilishwa mnamo mwaka 1998 na hili ndo daraja pekee lenye muda mrefu kuliko yote duniani. Daraja hili ni moja ya viungo muhimu sana vya mradi wa Bridge Bridge wa Honshu-Shikoku ambao uliunda njia tatu katika bahari ya Inland. Mnamo tarehe 5 Aprili mwaka 1998 iliandaliwa sherehe kubwa iliyoongozwa na Naruhito, mkuu wa mfalme, na mke wake Crown Princess Masako wa Japan, pamoja na waziri wa ujenzi kwa wakati huo ambaye alikuwa anaitwa Tsutomu Kawara katika ufunguzi wa daraja hili. Kwa leo nimekusogezea hiyo. Kwa kesho je, kuna nini? Basi usikose kufuatilia Global Leo kupitia Global TV. Mimi ni yule yule Mr. Leo, Joel Mbumi.